Make us clean.
Na alifanya haya yote ili sisi tukue safi.
Yakoze ibyo byose kugira twebwe tube beza.
He carried all our sins.
Aliyabeba dhambi zetu.
Yikoreye ibyaha byacu.
And what is remaining for us now
Na nini ambacho kimebaki kwetu sasa?
Ni igiki kisigaye iwacu n'ubu?
is just to worship and believe in God.
Ni kuabudu na kumwamini Mungu.
Ukumutazira no kwizera Imana.
Because Jesus cleared all our sins.
Ni kwa sababu Yesu aliondoa dhambi zetu zote.
Ni kubera ko Yesu yadukuriye ibyaha byacu byose.
In John 3:16,
Katika Yohana 3:16,
Yohana 3:16,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi arirwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira.
This was the offering that was given to us.
Hii ndiyo sadaka ambayo ilipeana kwa ajili yetu.
Iki nico kimazi cyatanzwe ku bwacu.
But we've refused
Lakini mara mingi tumekataa
Ariko ibihe byinshi turaharira
to listen to God.
kumsikiza Mungu.
Kumvira Imana.
We've refused to serve God.
Tumekataa kumtumikia Mungu.
Turanga gukorera Imana.
And all our sins were taken away.
Na hata kama dhambi zetu zote zilikuwa zimechukuliwa,
Naho ibyaha byacu byose byikorewe,
We need to call ourselves and ask ourselves what is wrong with us.
Tunafaa kujiuliza ni nini mbaya na sisi.
Dushobora kwibaza ni ikihe kibi natwe.
The work that God is giving us
Kazi ambayo Mungu anatupa
Igikorwa Imana yaduhaye
does not need a capital.
Haihitaji
ntigisaba
Does not need a
haihitaji mtaji.
Ntigisaba umutahe.
All we need to do
Kile ambacho tunafaa kufanya
Icyo dusabwa gukora
is just to surrender to Him
ni kujipeana tu kwake
ni ukwitanga gusa iwe
and worship Him.
Na kumwabudu yeye.